Alright, okay, that's fine. Hii ni official countdown ya Amplifier. Millard Ayo hapa, utakutanishwa naye pia pamoja na Frida Amani jioni kama hizi Monday to Friday 4 to 6 p.m. Right now ni time ya page number 1 na Vidonga, Vido Vidox, na hapa ndio mjengoni Clouds FM 88.5 Dar es Salaam.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Yeah. Right now ni time ya page number 1 na Vido Vidonga yuko hapa tayari.
Ndio.
Kuna
Bwana Fresh.
Fresh kama kawa.
Kama dawa.
Oh yeah.
Yeah.
Kabla ya hiyo ni kuna story nimeiona mahali. Jamaa amekuwa na girlfriend wake kwa zaidi ya miaka 3.
Okay.
Girlfriend wake akamuomba, akamuuliza unanioa lini?
Okay.
Ehe, jamaa akamjibu, tusubirie kwanza, yani bado mipango sijui nini na nini na nini.
Mambo hayajakaa sawa.
Mambo hajakaa sawa. Girlfriend akaona mna noma, fresh, tusubirie. Lakini baada ya miaka 5 jamaa sasa, yani ile mitatu akaongeza miaka 2 mbele. Kwa hiyo ikawa miaka 5 ya mahusiano yao. Akamuomba girlfriend amuoe. Yule dada akamwambia hapana. Sasa kwa hasira, yani nimekuomba kukuoa umenikatalia, kwa hasira wakagombana nini na nini, so jamaa wakaachana.
Mhm.
Wakaachana, mwana akaenda akawa kwenye mahusiano mengine kama 12 hivi. Lakini kwa bahati mbaya hayakufanya nini?
Hey.
Hayakuwork, yakawa mabaya.
Yeah.
Sasa siku moja yuko anapita Facebook nini, anakutana na post ya yule ambaye alikuwaga girlfriend wake. Dada ameposti kwamba yuko picha zake za harusi, yani kashaolewa. Yeye jamaa alikuwa ndo anarudi sasa kwenda kumtafuta sababu mahusiano 12 amefeli.
Yeah.
Ameposti yule dada ameposti afu akaandika, nimekuwa kwenye haya mahusiano miezi 4. Nao tumefunga ndoa. Mwanaume anayekutaka hatopoteza muda na wewe, yani hatakupotezea muda. Kwa hiyo jamaa akili yake ikamwambia kabisa straight kwamba huyu ni nani? Ninasemwa mimi. So swali likaja pale. Unafanya, is it okay msichana akikwambia muoane?
Yeah, it's okay.
Na yani akikuletea hiyo situation, wewe unaihandle vipi yani? Kwa sababu si kawaida tunajua tunatakiwa tusubirie kuolewa. Lakini sasa yeye akaleta kwamba jamani, hem tunaweza tukakague pete, au akawa anakuonyesha biashara. Jamani baby, pete nzuri unaiona. Yani unajua zile za mitandaoni.
Wanakujaga hizo. Yaani huwezi amini hizi picha za magauni ya harusi zinakuja kuja tu kwenye reel yangu.
Yani.
Hichi kitu nilikuwa naongea na mtu leo asubuhi, nimeingia tu ofisini, akanipigia simu, tukawa tunaongea hivyo kueleweshana kuhusiana na issue za ndoa hivyo.
Yeah.
Kuna pressure fulani ipo ya watoto wa kike, mabinti, kuhusu kuolewa au kupata watoto, especially ukiwa unaona umri unaenda. Na ukifuatilia sasa hivi, kama zamani ilikuwa ni kwa wale wanawake wenye miaka 30 kwenda juu, sasa hivi kuna hao kuanzia 27, 28 hapa katikati. Wamekuwa na pressure sana kwamba ifike mwakani niolewe,
Na feel kama ukishafika 30 hata utaki tena pressure. Weka utanioa nioe, weka utaki acha. Hawa hapa chini hao.
nipate mtoto. Sasa wanaume wengi ambao pia ukiwafuatilia ambao wanachelewa, ukiachana wale ambao hawajamaliza mambo yao, wengine wanaogopa sana kujipanga, issue ya uoga wa maisha kwamba itakuwaje kesho, kesho kutwa nimeshakuweka ndani, mambo yakaa sio, utaendelea kuvumilia ama tutaachana. So hivyo sasa ukiona mwanamke kama wa staili hiyo anasema tufunge ndoa, alafu ukawa bado ukajipa muda, afikafika muda ambao unaamini ni sahihi, kwa sababu kwanza ujue mwanaume anayeoa, mwanaume ndo kichwa cha familia, ndo ana control familia. Akihitaji akakuleta ndani ya nyumba, ina maana yeye atakuwa anatakiwa kutake on over kila kitu. Sasa kama yeye akiona hajakamilisha vitu na akakwambia subiri, nafikiri kuna maana kubwa zaidi kuliko kutaka kung'ang'aniza. Mwanamke unaweza kuwa tayari kuolewa, ila kumbuka anayekuoa
Ndo mwenye majukumu makubwa juu yako.
juu yako na ya familia na kila kitu. So kama hatakuwa tayari, haitakuwa ndoa. Akisema amepata mtu wa muda mfupi, miezi mitatu minne, na akaona yuko sahihi kufunga naye ndoa, yeye tayari. Unajua mwanamke akiwa na matamanio ya kuolewa ataolewa tu, si ndio? Kama mwanaume ana matamanio
Hata olewa tu itatokana na situation, lakini sawa.
sawa, umo umo, lakini kuna urahisi mkubwa mwanamke akiwa tayari kuolewa, si ndio?
Kweli.
Kwa sababu mwanaume, sisi wanaume tuko tayari muda wote, endapo vitu vyetu tu vikikaa sawa, tunaweza tukaoa.
Okay, kwa mfano vitu vyako vimekaa sawa, ukamuomba umuoe akakwambia yeye bado vitu vyake havijakaa sawa, unamchukuliaje? Are you going to be comfortable with that ama?
Ananichanganya, atanichanganya, Na nishaona mabinti kidogo.
Eh? Utaweza ukachanganyikiwa.
Sasa kama kwenye kila kitu kiko poa, tuna mahusiano, umeridhia kuwa na mimi, nimeridhia kuwa na wewe.
Eh.
Ndugu zako wanaweza sio tatizo kama endapo mimi nitaenda kujitambulisha. Sababu je, pagumba unaonekanaga utakuja kwetu, utatoa mahari, mimi hivyo niko tayari, afu ukaniambia uko tayari.
Mm.
Kidogo inaweza kanichanganya.
Baby, tusubirie subirie kidogo, mishemishe zikae vizuri.
Iwepo sababu, labda unasoma, umerudi shule, kama ni mtu ambaye nilikuta kazini, au una target za. Kuna mmoja alishawahi kusemaga ye kazini kwao, hadi nilipigaga ofisini kwao simu.
Eh.
Kujua.
Alinipaga excuse moja akasema, siwezi kupata mtoto sasa hivi kwa sababu ofisini kuna kitu kinaitwa kama wanapromotiwa sijui na nini, yani kupanda vyeo na nini.
Mm. Yeah. Mhm.
So akiwa kwenye uzazi ina maana atapunguza zile heka heka za uzazi, zitampunguza kwenda kazini, si ndio? Kwa mwanzoni.
Yeah.
Na kitu ambacho kitafanya kule kazini atapungua kidogo, atashuka kidogo, si haja vile vigezo ambavyo vinapelekea kufanya hivyo hajafanya, kwa hiyo ina maana atakosa hicho kitu. Hiyo ni sababu mtu alitoa. So
Kuna ofisi ni sahihi kwenye vitu kama hivyo kwa sababu kuna yani mnakuta labda kazi mnapambania kwa pamoja, yani kufikia labda malengo fulani labda ya kimauzo ya nini. Sasa kama you're pregnant obviously unakuwa uko busy zaidi kujali mpaka mimba yako
Yeah.
uzazi wako.
ikae sawa, imalize ije mtoto, maana mtoto huwezi ukakimbia ndani ya mwaka mmoja ukaachia watu, si unajua zile.
Mm.
Yeah.
Kabisa. Nafikiri wanawake waelewe sana wanaume wanaposema tunasubiri. Nafikiri ina usalama zaidi.
Mm.
Ila wanaume msiwaelewe wanapowaambia.
Waelewe pia, sijakataa, japo iwe na sababu zinakueleweka, kwa sababu mwanamke akikwambia hayuko tayari kufunga ndoa na wewe na unaona hamna sababu ya msingi yoyote ambayo inazuia, basi itakuwa sababu ni haja kuelewa ama haoni kama unafaa kuwa mume wake.
Okay.
Yani ikakuweka kwenye kundi la kwamba bana, yeye ni boyfriend tu, tuishi maisha yaende.
Oh yeah. Namna hiyo.
Okay. Sema wewe unasema amekaa au jamaa amekaa kwenye relationship miaka 5.
Miaka 5. Miaka 3 ndo alianza kuomba kuolewa.
Kama
Ndoa.
yeah.
Jamaa akamkaushia akamwambia hapana.
Jamaa akamkaushia. Na inategemea sasa hapo na sababu za jamaa. Yeye alikuwa anasema siwezi kuoa sasa hivi kwa sababu gani?
Alikuwa tu hajamaliza mambo yake.
Hapo sasa inabidi tu pande zote mbili ziangalie. Inaweza kama ukawa unataka kumuoa mwanamke na mwanamke akawa na sababu zake, zikija mezani kama hizo sababu ni nzito, fresh unamuelewa. Lakini kama umuelewi hapo ndo inakuwa ni noma.
Changamoto.
Inakuwa changamoto. Lakini pia huyo mwanamke kuna point moja hapo amesema kwamba bana amekaa kwenye relationship miezi 4. Alafu alipokaa kwenye relationship miezi 4 akaolewa na huyo jamaa ndani ya miezi 4. Alafu akaandika akasema kama mwanaume anataka kukuoa atakuoa tu. Yeah, mimi nadhani sawa, siingilii relationship za watu. Lakini miezi 4 hapana.
Hapana.
Hujawahi kusikia kwamba mimi, okay, hizi story nimezisikia sana kwamba mwanaume akimwona mwanamke wakiwa naye tu kwenye mahusiano haipitishi hata muda mrefu anajua huyu anakuja kwa mke wangu.
Mm. Mm.
Nimesikia sana mara nyingi, hata washikaji zangu ambao wameoa wakiwa wanaongea kwenye zile harusi, mimi nilijua tu atakuja kwa mke wangu nilivyokuwa naye tu.
Sasa hiyo si kupredict. Si ni kama tu kutabiri tu, yani like kama hana uhakika kinaweza labda kwa vitu ambavyo nimeviona kwake labda huyo anafaa kuwa wife material. Lakini bado mimi naona kwangu mimi miezi 4 kwangu mimi ni midogo. Sio sijui kwa watu wengine na experience zao, lakini miezi 4 kwangu mimi ni midogo sana.
Vanessa alisema hivyo juu ya Rotimi pia.
Vanessa alisema ni kweli. Alisema alivyomuona tu alijua huyo anaenda kwa mume wake na akawa mume.
Hello.
Uko sahihi kwenye swala muda. Kwa experience na story nyingi za watu ambazo tumezisikia.
Mm.
Juzi Stamina hivi karibuni aliongea akasema anajuta kufunga ndoa na mtu ambaye hakuwa amemfahamu vizuri zaidi. Kitu kauli kama namna hiyo, labda kama nitakuwa nimenukuu tu vibaya, ila kwa maana ni hivyo kwamba alihitaji wafahamiane vizuri kabla ya kufunga ndoa, si ndio?
Mm.
Sasa unaweza kuona kuna muda gani mtaweza kufahamiana kwa miezi 4.
Okay, sasa kufahamiana inabidi iwe muda gani ili sisi kama mabinti ambayo tunatafuta kuolewa tujue.
Mm.
Maana mtu anakaa miaka 10 anafahamiana na mtu. Sasa how long am I supposed to wait?
Miaka 10 sio sawa. Miaka 10 sio sawa. Mimi lakini kwa mtazamo wangu, mimi nashauri at least labda iwe hata mwaka na nusu, miaka 2 ya kufahamiana, ya uchumba. Kwa
Inaweza hata isifike miwili au ikazidi.
sababu unajua shida ya penzi likiwa jipya, huwaga linakuwa ni epic sana. Yaani inakuwa ni amazing.
Kabisa.
Kila kitu nini?
Amazing. Hauoni mapungufu, yani pale kuna upofu fulani hivi. Yani wewe unakuwa umewaza tu, yani uko kwenye mahaba ya mazito.
Kabisa kabisa.
Mnasafiri, sio mnaenda wapi, mnaona kitu kidogo, sio amekuja home, mnaangalia movie. Yani hapo vinavyofanyika mwanzoni ni vitu ambavyo mara nyingi kwa watu wengi havifanyiki kwenye relationship ambazo zimekaa muda mrefu. So hapo mwanzoni ni kunogeshana. Kila mmoja ananogesha kwa mwenzake. So hautaki kufanya maamuzi ukiwa na furaha sana. Na hautaki kufanya maamuzi ukiwa na huzuni sana.
Wala ukiwa na huzuni sana.
Unatakiwa kuwa katika hali yako ya kawaida kufanya maamuzi. So hali yako ya kawaida huwezi kuipata ndani ya miezi 3 au 2 kwenye relationship ambayo imenoga. Lazima ujipate kidogo, muende mbele kidogo, kwa utamjua akiwa amekasirika.
Hujai kusikia yale maneno kwamba mtu anaweza akafake miaka 2, mwaka na nusu unaosemea?
Lakini kufake kwa muda mrefu ni ngumu kuliko miezi 3. Na of course haishauriwi of course, japokuwa wengine kwa uoga huwa wanasema bana, mimi bora ukae na mwanamke au ukae na mwanaume, labda ile come and stay. Unajua zile mko da huku, mnakaa pamoja, mnakuwa mnaamka pamoja, mnaenda kazini pamoja, mnafanya nini pamoja, at least mnakuwa mmejuana. Mkikata miezi 6 au mwaka ni sawa, japokuwa hiyo kimaadili haiko sawa kwamba bana unakaa na mtu kabla mjafunga ndoa. Lakini sasa kwa sababu ya uoga wa baadhi ya watu, nimeona hiyo mijadala uoga, watu wanasema come and stay zinaweza zikakusaidia kumjua mtu kwa sababu unaamka naye unalala naye. Lakini kama mnakuwa na relationship ya miezi 4 kila mtu anakaa kwao, wewe unamuona tu labda ndani ya dakika 60 za siku nzima.
Kabisa.
Wewe hilo penzi litaacha kunoga kwa sababu hiyo time unayomuona ulikuwa una hamu naye.
No.
Umekaa naye hata hujammaliza au hamjamalizana vizuri au haijaisha. You know what I'm saying? Unataka kuwa naye karibu alafu anarudi kwao.
Zamani situation ambavyo ilikuwaga, unakuta watu wanafunga ndoa, mimi labda Frida babangu anaamua kijana wa fulani atakuwa ni sawa, anakuja anachukuliwa, yani hata sijamjua huyo kijana yukoje, na ndoa zilibaki zilidumu.
Yeah.
Yani wale nasikiaga stori zao kwamba mtu anakaa ndoa mpaka wanazeeka kwa pamoja, alimchukua hivyo hivyo. Sasa sio inamaanisha hiyo kwamba unaweza kubala.
No, lakini hiyo ni zamani, hilo ni jambo la kwanza.
Sio sasa hivi maisha yamebadilika sana.
Alafu yes, alafu jambo la pili pia nadhani kwa zamani ukiangalia wazazi wetu inawezekana au kuna baadhi ya wakubwa zetu ambao waliingia kwenye uhusiano wa kimapenzi au kwenye ndoa ambazo hawajawahi kuzipenda. Yaani mtu anasema mimi hapa nililazimishwa na mzazi. Kwa hiyo ameendelea, amejifunza tu kuadapt yale mazingira ili awepo pale.
Mpaka anazeeka kweli.
Na kitu kingine pia, zamani wanawake walivyokuwa wakipata matatizo kwenye ndoa zao, tumeshasikia hiyo, tumeona hiyo mifano labda kwa watu wakubwa waliotutangulia. Unaona akirudi nyumbani kwao, mamake atamuita pembeni, atamwambia ndo ndoa ilivyo, vumilia. Ndio Ndoa ni fanya nini? Ni uvumilivu.
Kweli.
Kwa hiyo nenda kavumilia. Kwa hiyo anarudishwa kule. Yeah, so lakini hatuwezi kuishi hivyo tena kwenye hii karne. Na
We Frida, mtu umekutana naye hata hajakupikia chakula miaka 2, utajuaje kama anaunguzaga pilau?
anaunguza pia.
Kwamba unamuoa kwa sababu apike au?
Yaani kuna vitu vingi unaenda kwenda kuvikuta ndani ya ndoa, mkaja mkagombana na kuja kuvunja ndoa, kumbe ni alikosea kupika pilau.
Okay. Okay, so wewe huwezi kuoa mwanamke ambaye hajui kupika kabisa.
Huyu nadhani ametoa tu mfano.
Nimetolea mfano.
Lakini reality ndio hiyo.
Lakini hiyo pia ni sehemu, utaachaje kujua kupika kabisa? Na akanipikie.
Inatokea kuna watu wamezaliwa mami and daddy, yani it's okay kabisa.
Dada. Hapana.
Hizo mambo za kupika, wengine walipata bahati wamekuwa kuanzia amekuwa mpaka anakuwa mkubwa kwao nyumbani kuna chef. Kuna watu unamuoa mwanamke ambaye hayuko kwenye mazingira ya maisha ya Kiafrika, ya huko nje, hawajui kupika.
Mungu anisaidie. Bora apike salad.
Hapo umempenda.
Ama alifanya hata salad. Wewe uweze hatutaelewana.
Unaona mambo hayo.
Eti apike salad.
Unaona mambo.
Aki nani? Hiyo ni dharau ya hali ya juu sana.
Hivi mkiwa mnakagua, mnakuwa mnakagua kitu gani? Yaani
Kuna vitu vingi nategemea na wewe unavyopenda. Mfano, yani kama vile Frida una chaguo lako na vitu vyako. Ndio hivyo hivyo ilivyo hata kwa wanaume kwa wao wanawake wanaotaka kuoa. Ndio maana unaweza kukuta mwanaume na mwanamke ambaye ukimwangalia physical ukaweza ukamtoa kasoro nyingi sana. Lakini kuna vitu mwanamume anakuwa ana amani navyo kwamba huyu anaweza kuwa mama wa familia yangu, huyu anaweza kuyabeba majukumu ambayo mimi, kwa sababu yule ndo msaidizi wa kwanza unajua mwanaume.
Yeah.
Kwa mwanaume akiona huyu anaweza kuyabeba majukumu ambayo mimi nitakapokuwa sipo au hata kama nipo, lakini anakuwa ni kontawa, anamaliza kila kitu, michongo ya nyumbani inaenda vizuri.
Kweli.
Hivyo ndo vitu vingi wanaume wanaangalia hasa kwa mwanamke wa kumuoa.
Kwa ufupi ni chemistry pia. Ana vitu vya nafsi yangu, mimi nina vitu vya nafsi yake. Kama mmeshibana, na unajua kikawaida huwa tunasema hapa siku zote, mapenzi sio usikie Frida anampenda Johnny.
Au John anampenda, amezimika mwanangu kwa Frida. Inabidi usikie yani kwamba wanapendana.
Mm.
Yani hiyo inatoka pande zote mbili. Mnapendana, mmefika juu kileleni. Sio wewe Frida umependa mzee huku kila siku unanunua ma iPhone manini, afu mwamba yuko huku chini.
Mm.
Inabidi mje hapa juu.
Mm.
Mkikutana kileleni fresh.
Inakuwa unyama.
Mkipendana yani juu juu.
Tatamani kuona story ya huyo aliyeandika miezi 4. Namuombea Mungu.
Maisha yake yatakuwa haya, atatoboa tu.
Natamani kuona anniversary nyingi sana za ndoa yake.
Yes. Yes.
Zinatokeaga ndoa za hivyo za karibu na watu wanaoana na wanakuwa muda mrefu.
Yani sio kwamba ndoa ambazo za watu ambao wamekaa muda mfupi wameoana hazidumu, lakini probability ni ngumu sana. Kwa sababu kabla ya kufunga ndoa bana, unajua ukishafunga ndoa umefunga kitu kikubwa, you know?
Mm.
Lazima mjuane vizuri. Lazima ujue Frida Amani akikasirikaga anavunja vyombo au avunji.
We.
Ujiandae kabisa ununue vya plastiki.
Mm.
Si ndio? Sasa ushangaa mtu karusha kitu kwenye TV ukiangalia,
Eti bana.
Mm.
ndoa ikaishia pale pale. Alafu kuna mwingine akikasirika. Wewe mtu mmekaa miezi 4 unajua kumuona kakasirika, ile hasira ya kukasirika ambayo ndo yeye anayo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Unaenda kukaa naye ndani ya ndoa vipi?
Mm.
Sio kwamba unamjua wakati mwingine ukutaba ulikuwa hujui mtu umekaa naye tu umegombana naye kidogo kasha kupost Instagram huko.
Mm. Yaani wanaume wengine ovyo kweli, alafu anakuomba msamaha, nisamehe nilikasirika.
Sijai kutana.
Eti.
Na kuna wengine wanapost kabisa na picha nini.
Mm.
Sijai kutana na mbwa kama huyu.
Au ndo wale wanaenda kufuta kwenye, si aliandika kaolewa pale juu pale.
Eh.
Anaenda anafuta kwenye bio.
Eh.
Kwenye bio yake pale anafuta kila kitu.
Mm.
Sasa hapo mmegombana ndani, kashaenda Insta kafuta kila kitu, vinahusiana nini?
Hello.
Pete ya vai.
Mm.
Alafu anajiposti ya msingo.
Mm.
Jamani.
Mm.
Noma.
Au wale wanaandikaga status mapenzi ya acheni tu. Kwani mnafanya hivyo? Nyie. Anyway, noma sana. Mimi kwa ushauri kwa binti utakayeolewa ama itakavyokuwa, kwa sababu mimi pia sijaolewa sijui sana. Marry a man that loves you more. Olewa na mwanaume anayekupenda zaidi.
Mwanaume ambaye anakupenda zaidi. Kwani kupenda zaidi na kupenda kawaida ni kitu cha
Kawaida kuko kawaida, lakini anayekupenda zaidi.
Okay.
Ataweza kujitolea zaidi. Yaani usije ukathubutu wewe ndo umpende zaidi. Nisikilize ushauri mdogo wangu.
Mimi nadhani watu wapendane kabisa.
Hapana.
Hiyo mambo sijui eti mtu akikupenda ndo hamna kitu kama hicho.
Akupenda zaidi mama.
Hata si wenyewe tunaweza tukasema hivyo hivyo kwamba bana, ili uoe lazima mwanamke akupende zaidi.
Mm. Mm.
Yaani hakikisha kwamba wewe ndo unasema I love you too.
Mm.
So kila siku I love you, I love you, wewe ndo unasema I love you too.
Eti I love it.
Jamani, mmenielewa?
Okay. I see. Bana basi fresh, jiandae kwa ajili ya page number 1 na Vidonga.
No. Oh yeah.